Bana, jana ilikuwa ni siku ya wababa duniani na tumeona namna ambavyo watu wengi wameposti ndugu zao, wameposti baba zao kwa Instagram na WhatsApp wakisherehekea siku ya wababa duniani, lakini watu wengi tulikuwa tunasubiri kuona kwamba Zuchu atafanyaje. Na Zuchu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha wazi kabisa namna ambavyo anampenda Diamond Platnumz na namna ambavyo anafurahi kuwa mke wa Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi Zuchu na msanii Diamond Platnumz ni mtu na mke wake na wanaendelea vizuri kabisa. Sasa bana, kuna maneno ambayo Zuchu aliweza kuandika jana, na maneno haya ni maneno ya hisia kabisa, lakini kuna kitu ambacho kimeshangaza Watanzania sana juu ya Zuchu ambacho amekifanya. Sasa bana, Zuchu aliposti video moja hii hapa ya msanii Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege, na Zuchu akaandika pale chini maneno mazuri kabisa, akasema mimi najivunia sana kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume mchapakazi, lakini pia ni baba bora ambaye hujawahi kupumzika kutafuta kwa ajili ya watoto wako. Hilo ni jambo ambalo Zuchu amemwambia msanii Diamond Platnumz siku ya jana kwenye siku ya baba duniani. Sasa watu wengi hapo chini wanaanza kumuuliza Zuchu, wewe utamzalia Diamond Platnumz lini? Sasa hayo ni maswali ambayo Zuchu anaulizwa kwamba Zuchu atamzalia lini Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu hadi sasa hivi wamejuana muda mrefu kidogo na msanii Diamond Platnumz kuanzia 2020 21 pale, lakini hadi leo Zuchu hajamshikia Diamond Platnumz ujauzito. Ndio maana watu wengi wanauliza kwamba Zuchu utamzalia lini Diamond Platnumz, ili hiyo siku ambayo unamtakia heri ya baba duniani iwe ina maana kweli kweli. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia wanajiuliza kwamba Zuchu, kwa nini unamposti tu Diamond Platnumz lakini huna habari kabisa ya kumposti baba yako mzazi, wakati baba yako yupo hai kabisa, na inakuwaje leo hii unamposti Diamond Platnumz na unamwacha baba yako mzazi? Unajua jana tumeona watu wengi wakiposti baba zao, hatujaona wakiposti wapenzi wao, lakini cha kushangaza Zuchu amemposti mume wake na hajamposti kabisa baba yake mzazi. Hilo ni jambo ambalo kidogo limeleta maswali na limeleta utata kidogo. Basi moja kwa moja hapo chini utaandika comment. Mtangazaji anaitwa Hansi. Nikushukuru na uwe na siku njema.